One dream. One team. One dream. One team. One dream.
Tulitoka getini tukaenda mpaka Mandara kwa sababu ni siku tatu inahitajika iwe imefika juu ya mlima. Inabidi tuvuke kituo cha Mandara tuelekee tukalale mpaka kituo cha Horombo. Horombo asubuhi siku ya tarehe 22 tulitoka pale tukaelekea Kibo, tukalala Kibo. Asubuhi siku ya tarehe 23 tukatoka pale tukaelekea kileleni juu ya mlima Kilimanjaro ambayo ni mita 5895. Tukafika na begi letu, hatimaye tukafanya uzinduzi wa jezi ya Simba Sport Club
Kidede, kidedea, kidedea, wapinzani wamepotea.
na tukarudi zetu chini mida ya saa 11 jioni tukafika Kibo. Safari yetu ikaendelea ya kurudi chini kuelekea Horombo, tulale Horombo, then siku inayofuata tukaenda mjini. Kweli safari ya siku tatu ilikuwa safari ngumu, ilikuwa changamoto kwetu kidogo, lakini kwa kuwa ile kibegi kilitupa nguvu kabisa na hamasa ya kufika sisi, endapo ni siku tatu hatujajali kitu chochote. Tulichoka, tulipambana kwa sababu sisi wenyewe ni wana Simba. Kwa hiyo hatimaye tukafika na uchovu wetu na tukarudi salama.
Tambeni, tambeni Simba kiboko yao. Tambeni, tambeni Simba kiboko yao. Oza!
Tembea njiani, utani wetu unaendelea, na utani unavyoendelea ninaona timu ya watu wa Simba kwa juu ya mlima Kilimanjaro wanakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo wao ndio wakawa wa kwanza pia kunipa moyo. Kibegi kweli, kibegi kilikuwa kitu cha kwanza. Kwa hiyo sisi tulikiweka mbele kuwa ni kitu ambacho kilitupeleka kule juu. Kwa hiyo kibegi wakati tunalala, kweli maaskari wetu cha kwanza ni washukuru sana, walitupa ushirikiano mkubwa sana, tukawa tunapata chumba ambacho ni kizuri kama vile vyumba vya wageni. Kwa hiyo chumba ndani tukiwa tunalala kinakuwa kina komeo nzuri. Kwa hiyo kibegi chetu tunakiweka juu ya meza, ila siku ya kwanza kidogo chumba tulichopewa kilikuwa kina changamoto, nikakiweka mwenyewe ndani ya sleeping yangu kile cha kulalia. Alafu siku ya pili iliyofuata ambayo tuko Kibo tuliweka juu ya meza, tukawa kila mtu anakiangalia pale, lakini wakati mtu akitaka kutoka mwenzake anaamka anafunga chumba kwa ndani. Akifunga chumba kwa ndani, akirudi akigonga anafunguliwa anarudi ndani. Kwa hiyo kibegi chetu kilikuwa juu ya meza siku ya tukiwa Kibo. Kweli kitu ambacho mimi sintakisahau cha kwanza kabisa, hata kabla hatujaenda kileleni, tukiwa tumefika eneo la Horombo, askari moja naye nahisi askari endapo mara nyingi wanakuaga hawanaga timu ya kushabikia, lakini yule nilimwona kabisa ni mshabiki, akaniuliza swali moja kuwa hivi, unajua hicho kibegi kikiibiwa sisi ni watani, hamna atakayekamatwa, labda apelekwe kituo cha polisi. Kwa hiyo hicho kilinipa kidogo uoga kwa kumbe naweza nikaibiwa. Kwa hiyo nikiibiwa kibegi sisi je, tunarudije huku porini kwamba turudi tupokelewe tena? Hicho ndio cha kwanza kabisa. Cha pili, wakati tunaenda summit ilikuwa changamoto kidogo kwa wenzangu pia, uchovu uchovu, na sisi tukawa tunakimbizana na muda kwa mjini, picha zinahitajika kwa muda wa saa 10, lakini kwa ule uchovu wa wenzangu kwamba ni siku tatu, wakawa wamechoka choka, tukapambana, hatimaye hiyo saa 10 ambayo picha zinahitajika tukawa tumeshafika. Kwa hiyo hapo pia ilinipa uoga kidogo kwamba picha zinaweza zikachelewa, alafu uzinduzi wao kwa mjini ukachelewa na picha zikaja baadaye. Kwa hiyo hicho kidogo kiliniogopesha. Kwanza kabisa nashukuru mashabiki wa timu ya Simba kwa ule upokezi walivyotupokea pale getini siku ya kuondoka na siku ya kurudi. Walitupa moyo sana sisi tupambane, na hatimaye tukafikisha kibegi kileleni na tukarudi salama. Na kweli kwa upande wa simu Simu hapana, ila kwenye mitandao za kijamii tunaona tunavyopostiwa kuwa tulifanya kazi nzuri na ni nzuri kabisa. Mwanzo hatujatarajia sisi kuwa itakuwa kitu kikubwa kama kile, lakini kwenye mitandao tumeiona kwamba kweli tulitembea kweli sana fanya. Kweli ni historia, nimeiona mimi pia. Kazi tunazofanyaga mara nyingi kama ni wageni unakuta ni siku 6, siku 7, siku 8. Naona? Lakini hii kidogo kwa sababu ni siku 3 na zitakuwa kweli ni kazi ya dimu, labda ikitokea tunashukuru, na itakuwa hii ya kwanza imetupa maandalizi mazuri zaidi. Sana changamoto ya kwanza kikubwa, kazi ilikuwa ni ya siku 3 ikamilike. Tokea tunaanza getini, na haijawahi tokea kwa njia ya Marangu. Mara nyingi tunajua ni siku 5, siku 6, lakini sisi kwetu ilikuwa ni ya siku 3 kibegi kiwe kimefika juu ya mlima Kilimanjaro. Na kweli tuliweka akilini tukapambana. Siku ya kwanza ilitupa changamoto kidogo ya kutembea kilomita zaidi ya 20. Hatimaye tukafika usiku, na pamoja na shamra shamra iliyokuwepo pale getini, tulianza kuondoka pale saa 7. Saa 7 mpaka Mandara ikawa karibia saa 11, saa 11 tumalizie kilomita 10 na iliyobaki. Tukawa tumechoka sana, tukaingia saa 4 usiku pale Horombo. Tukalala. Hatimaye siku ya pili kulivyokucha, tukaendelea kwenda mbele, ambayo tunaenda kituo cha kempu ya Horombo au hati ya Horombo ya Kibo, sorry, ya Kibo. Tukaenda Kibo, tukawa tumechoka sana, lakini hatujajali kwa sababu sisi wenyewe wadau tunaipenda Simba. Tukafika Kibo, tukalala. Hatimaye kibegi kinatakiwa kifike siku inayofuata. Tulale usiku mzima, tukaamka asubuhi, tukaanza safari ya kwenda juu. Tukawa bado tuko kwenye uchovu kwa sababu ni kazi ya siku 3, tumechoka, tukajikongoja hivyo hivyo. Hatimaye tukafika juu ya mlima Kilimanjaro. Baadaye kweli kufika pale kuona tulichoenda kukifanya, hamasa ikarudi, watu tukarejea kwenye hali zetu za kawaida kwa sababu tushafika. Na kwenye mteremko tukawa tuna nguvu kabisa kwa sababu tuna furaha ya kufanikisha jambo lile. Na kweli tulivyorudi, furaha ilikuwa kubwa, wanasimba walikuwa wanatusubiria kwa hamu, pia kampuni yetu kwa sababu kazi ilishaonekana tuliyoifanya. Kwa hiyo kweli walitupokea kwa furaha sana, wanasimba walitupokea kwa furaha. Hatimaye hata Kinapa walikuwepo getini pale kwenye mapokezi. Waziri wetu pia hajaamini, kwa sababu nahisi kwake ilikuwa kama surprise, hajatarajia kuwa kibegi cha Simba kinarudi siku hiyo. Tulifurahi na sisi pia pale tukiwa getini pale, aliongea msemaji wa Simba kuwa mnaalikwa kwenye Simba Day, usafiri wa kutoka Moshi mjini mpaka tunafika Dar, uwanja wa Taifa kwenye Simba Day. Tulifurahi, alituambia pale kuwa watu wana Simba wanataka kuwaona ninyi mliofanya kazi hiyo nzuri na kubwa kwao. Sisi tulifurahi kwa sababu sidhani kama kuna mmoja wetu kati ya timu nzima niliyoongozana nao alishaendaga uwanja wa Taifa au kushuhudia mechi labda ya uzinduzi kama hiyo au ya Simba Day.
Kwa bahati zako pia unakuja kupokea tukio la kihistoria. Simba ni moja kati ya timu ambazo zinaitangaza Tanzania, zinatangaza utalii wetu, zinaitangaza nchi yetu nje ya mipaka ya nchi yetu.
Tunashukuru kupata nafasi hii muhimu na chache kutokea kwenye maisha. Tunashukuru CEO wa Simba kwa kuorganize event ambayo ni event unique sana kwenye Tanzania yetu. Nashukuru sana serikali kwa kusupport hili. Ni jambo jema ambalo tulitegemea lingefanya hata na wapenzi wengi au wanachama wengi, lakini kwa sababu ya muda mfupi Tumeamua wachache kushiriki kama mimi kuwakilisha kundi langu la Simba HQ pamoja na wanachama wengine. Ni tukio ambalo litabaki kwenye maisha yangu na nimefurahi sana kuparticipate kwa ajili ya kufanya historia kwenye klabu yetu kwa kuzindua jezi huko juu. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Safari ilikuwaje?
Safari kama kawaida unavyojua, ukija huku kuna milima na mabonde, lakini kwa kuwa lengo lilikuwa ni lazima tufanye uzinduzi, zikatumika chochote kinachotakiwa kufikisha ili mradi tufikishe zoezi kukamilika huko juu. Lakini ni safari moja ambayo ni adventure, ina mazuri, ina mabaya yake, kwa maana ya kwamba kuna climate changes, kuna watu wanaumwa, lakini pia kuna wengine ambao imewazoea. Kwa hiyo it depend na siku hiyo unapopanda. Ni bahati nzuri sisi kwetu sio mbaya sana, tumeenda na pace. Shida tu kuna wakati ile speed ya utembeaji inakuwa sio sana mwenzangu, kwa hiyo kunakuwa na changamoto kidogo ya muda, na kwa sababu jambo lenyewe litakiwa lifike kwa wakati maalum, kwa kuna wengine wanabaki, wengine wanaenda. Lakini tunashukuru Mungu tumefanikisha.
Kidedea, wapinzani wamepotea, wamepotea,